Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah, yeah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama.
Sasa Masantula, unachokimbia wewe kitu gani eh? Unachokimbia wewe kitu gani? Nia yako ntie aibu kwamba majirani wote wajue sasa mimi kwamba naolewa kama chipleba ama kitu gani jamani? Wewe wakushindwa kutoa 1,500,000 uondoke na housing.
Jamani, sio kwa hela hiyo uliotaja, sio kwa bei hiyo zuri uliotaja jamani. Bei 1,500,000. Mimi 1,500,000. Si bora hiyo 1,500,000 nichukue matipa ya mchanga huko aje nimwagie mchanga, nitakuja kujenga mbele kwa mbele nikipata hela. Nikanue mchanga nichukue maisuzu yale ya bebe aje nimwagie, nitakuja kujenga siku nikiamua mbele. 1,500,000.
Yaani wewe leo hii kuongea maneno hayo eh? Wakati nikikwambia na kuacha unapapatika, roho inakukaa juu juu kama moto wa kifuu. Alafu sasa hivi hapa unajifanya unaongea maneno yao kweli? Wewe kumbe baradhuli.
Sasa nakwambia hivi Zuu, ni kweli mimi nakupenda. Zuu, ni kweli mimi nakupenda, lakini
nioe kwa 1,500,000.
Lakini Zuu, tafadhali nipunguzie. Nipunguzie. Unaangalia na mtu mwenyewe wa kumlipisha hela yote hiyo jamani, mali gani hiyo? Unamwangalia mtu mwenyewe anaenda naenda naje, yupoje yupoje? Yaani ana kipapapato gani jamani? Unamwangalia ana kipapato gani? Si umeelewa? Sijui umenielewa?
Kukuelewa nimekuelewa, lakini nataka nikukumbushe swala hili moja. Nataka turudi nyuma kidogo. Unajua wewe, mimi nilikuoneshaga message za Bill Gates.
Yeah.
Pindi alipoachana tu na mke wake, akanicheki mimi. Dazu, please will you marry me? Nikamkataa.
Ungemwambia kama umepanga
Hapana, nikamkataa. Tena alikuwa anataka kunioa kwa milioni 500. Nikamkataa. Sasa wewe 1,500,000 Masantula inakushindwa. Kweli wewe unanipenda wewe?
Ah, mimi na masoftware wapi na wapi? Tuache masiala. Mimi na masoftware wapi na wapi masoftware?
Sawa basi tusiende mbali sana. Eh?
Mimi ninachosema.
Sikiliza basi jamani, eh? Sasa wewe unataka kushushiwa bei au unataka nini?
Nipunguzie.
Basi sema hicho unachotaka kusema.
Nipunguzie baba bibi wewe. Nipunguzie.
Mimi bwana kiukweli bei yangu ni 1.5, 1,500,000. Sijui umenielewa eh? Lakini kwa kuwa na mapenzi na wewe, wewe jipunguze mwenyewe ili na mimi hiyo bei utakaonitajia nione je, bidhaa yangu inafaa kuondoka kwa hiyo bei.
Okay. Lakini mimi nikiangalia, nikikuangalia, nikikutathmini, tulivyosaidiana vitu vingi, umenisaidia, nimekusaidia, haswa hasa mimi nimejitolea sana kwenye maisha yangu. Nimejitolea sana undani wangu kwa sababu yako, si ndio?
Ndio.
Mimi nilikuwa naona labda unifanyie laki moko. Mama! Nini? Hey! Nini? Nini? Nini makelele?
100,000?
Unaona una ndogo? Unaona ndogo?
Kwani mi bungo? Eh? Mimi kiroba cha vitunguu Masantula. Toa 1,000,000 mimi bila hivyo Masantula ni bila hivyo milioni 100,000 mimi kwa leo kwa laki.
Yaani unanifanya mimi kama dela 10 100,000 kweli?
Jamani. Sasa mimi 100,000 naona ndogo 100,000. Mbona nipokuwa nakutongoza nilikuwa sikupi kitu, nakuletea maembe tu wewe na mabungo. Eh? Nipo nakutongoza kuna siku umeniomba nikuletea hata umeniomba hata hela wewe. Usikuwa nikikuletea nani mapeazi unalizika na maisha mengine yanaendelea, tuna enjoy mabusu kama 800. Unaona laki ndogo. Halala. Halala.
Masantula umenifanya mpaka mkojo umeanza kuniuma.
Laki tu. Laki. Unaona ndogo laki. Eh, kakojoe ulale. Kakojoe ulale.
Yaani hapa sitotoka. Hapa.
Haya. Tumekuja watu wa nauli. Wale wazee wa kutuma nauli. Sasa hivi tunaipa hapa hapa, tunagaiana hapa live live. Haya. Ulisema nauli yako mpaka nyumbani ni bei gani?
Yaani jamani, yaani mimi nina mwanaume wa ajabu. Yaani mwanaume gani asijua nauli ya mke wake kwenda kwao bei gani? Inaonekana jinsi gani dhahiri shairi wewe nauli ya kwetu huijui. Mbona unanitia aibu lakini?
Sasa wewe ndo mwenye nyumbani kwenu. Tuna muda gani wewe hujasafiri kwenda kwa nyumbani kwenu? Mimi najuaje hiyo nauli ya huko?
Kwa sababu huniruhusu, na hata leo hapa ni kwa mbinde. Yaani hapa nimeng'ang'ania. Nisingeng'ang'ania unadhani ungeweza hata kufikiria hiyo nauli. 30,000 babu, 30,000 nauli, VIP 36,000. Bado hela ya kula. Bado ya mambo ya udamvu udamvu. Uwezo ukanisafirisha nimekauka kama naenda msibani.
Kwa hiyo hiyo 36,000 VIP ndio ile ambayo wanagawa soda, keki, pipi.
Wanagawa soda, keki, pipi, maji. Maana ndo hivyo, huwezi ukanisafirisha mimi hivyo vibaya vibaya. Na unavyoona rangi hii haifai kusafirishwa bila VIP. Kwa hiyo 36,000.
Siti za kulala.
36,000 unazibonyeza hapo unaenda fio.
Una video yako?
Unakaa size hii.
Ah, unapenda raha sana. Mimi sina hiyo hela. Mimi hapa na shilingi 30,000 tu net.
30,000.
Ndio hiyo hiyo.
Yaani elfu sita umeona ukiongeza itakuwaje? Na kwa nini tu unipe shilingi 30,000? Kwa nini wewe una hela?
Si ndo nauli sasa?
Ah, nauli kitu gani?
Kama nayo hela kwa nini singekupa jana? Na maana nimefight mpaka leo nimepata hiyo shilingi 30,000.
Yaani Zunde ungetakiwa unipe hata laki.
Ah, yani kuna watu.
Unipe hata laki. Ina maana hiyo 30,000 nikishamalizia kwenye gari, mimi ninabaki sina hata kumnunulia sukari mamangu ya shilingi 2,000 baba.
Ah, basi ngoja nikwambie kitu. Unapanda zako DCM au Wichi ya shilingi 25,000.
Bwana nipe hiyo hela.
Sawa.
Nipe hiyo 30,000, mimi ninajua nitakachokifanya.
Ndio hivyo jinsi inavyotakiwa tusipangiane panga.
Nitapanda Osaka au Marangu nini, Marangu sijui nini, nitapanda 25,000, 5,000, nipe.
Panda ngolika, chai moto, andazi moto.
Nipande mimi ndo ninajua mimi mwenyewe. Na ninakwambia nitakukomesha.
Sawa.
Basi unajidai mchungu, nitakukomesha. Shenzi mkubwa wewe. Yaani 30,000 mwanaume wewe. Tuna nitakuloga nikifika kwetu huko wewe.
Nenda kwenu Uchagano kakufundishe roho mbaya. Yaani hapo tu uko da. Sasa ukienda kule unaenda kwenye kozi, ukirudi utakuwa umebadilika zaidi. Na kujua. Mimi hapa nashukuru Mungu tu roho yangu nini?
Si labda
Unaenda kata tiketi? Na ukikata tiketi hakikisha gari la saa 1 saa 2, masala kwa mchana asubuhi asubuhi sitaki. Wezi wengi mtaani. Saa 11 tunaamshana ngingili ngingili unakutana na vibaka.
nimesahau kitambulisho. Kuondoka saa 12, kufika kule saa 11. Nimesahau kitambulisho.
Jamani kwenu Zanzibar. Mpaka na vitambulisho kata tiketi. Hadi Moshi leo nakata tiketi na kitambulisho. Jamani. Wachaga wanajikuza.
Alo? Mi kila kitu changu kiko sawa, maandalizi yangu tayari, nimeshapaki kila kitu, nauli ninayo, Zunde kashanipa. Amenipa, mimi si nilikwambia Zunde mimi anisumbui jamani. Mwanaume nimeishi naye muda mrefu anisumbui. Kila kitu kiko sawa, nauli kila kitu. Yaani mimi jogoo la kwanza kabisa mimi huyo na kibegi. Nishaondoka. Sasa lakini uje unipokee. Sasa tena safari nayo. Safari nayo Ndefu, mambo ya safari yana mishike mishike, milima na mabonde. Uje unipokee kabisa stand. Tukutane kabisa hapo stand. Alafu basi uniletee zawadi. Mimi nitakule sawa zawadi sawa inatoka pande mbili. Mimi nitaleta zawadi yangu na wewe basi uniletee zawadi yako. Ehe. Yaani siamini. Mimi mpaka nitakapokuona ndo hapo nitakapoamini, maana muda mrefu, yani muda mrefu sana na nimekumisi, yani sijui nikikuona nitafanya kitu gani. Sijui nikurukie, nikung'ate shingo kama vampire. Ai! Hamna, nacheka tu kwa furaha. Ehe. Aya, sawa basi, haina shida. I love you. Nakupenda sana. Bana, niache. Nikifika mambo yote ndo tutakayajua. Pia hilo swala halina shida. Kila kitu kiko under control. Sawa. Zunde hawezi bwana. Wewe mambo ya Zunde niachie mimi. Haya. Bye. Yaani kesho mimi kumepambazuka na makucha yake, mimi sipo. Na ama sasa mambo ya balaa. Mambo ya balaa mimi na balaa.
Zunde, ami bwana, hii mimi inanisikitisha sana bwana. Mimi hii hapa inaniumiza. Inaniumiza tena kiundani. Haiwezekaniki mimi Zuu nitajie mali milioni 1. Hii ni haki kweli Zunde? Ni haki ndugu yangu, milioni 1 mimi kutajia mali milioni 1?
Sasa milioni 1 ni hela? Eh? Wewe fanya kama anavyotaka yeye mwenyewe. Eh? Umeshaambiwa milioni 1, unatoa. Hata kama kikubwa, hata kama kidogo, unajua hata hicho kidogo ulichokitoa cha barua kimesaidia pia katika familia.
Alala.
Ndio nimetoa hiyo shilingi 30,000 nimempa Pili nauli ya kusafiria, kesho anaenda kwao kwa mama yake.
We
Eh?
usiniambie wewe. Unasema nini wewe?
Nimetoa shilingi 30,000 ambayo wewe uliweka kwenye barua. Nimempa Pili yote ya safiri.
Yote?
Yote.
Alala.
Sasa unaweza ukatoa milioni 1 pia baadaye ikatusaidia tena.
Sasa Zunde, wewe kweli wakumpa Pili 30,000 yote jamani? Kweli Zunde, kweli hii ni haki? Sasa unampanye mpanye hela yote, unampanye mpanye Pili nauli 30,000 yote. Kweli wewe Zunde, kweli ni haki hiyo kweli?
Ha.
Haya, wakati nyie mko hawa wawili wawili tu, wewe na Zuu. Nimetoa ile, ina maana wewe upate 15,000 kwenye langu ya barua na Zuu apate shilingi 15,000. Katika hela ya Zuu ndio hela ambayo nilikuwa naitegemea, hela ya kula jioni kwenye hela hiyo hiyo ya Zuu. Sasa wewe unampanye mpanye yote Pili.
Ah. Ah, bwana una mipango.
Ah.
Kwa ulikuwa unategemea kabisa itoke shilingi 30,000, 15 kwa Zuu, 15,000 kwangu mimi. Mimi ndo kaka, mimi ndo mwenye maamuzi, nimeshachukua tayari shilingi 30,000 nimempa mke wangu asafiri. Wewe unafikiri Pili angeendelea kuwepo hapa na kila siku ya malama malama? Wewe mbona umekubali kwenda kutoa nani barua? Eh? Kwa nini mimi nisikubali kutoa shilingi 30,000? Uone kama tumeenda sawa hapo? Hizi iko tugudi.
Ah. Sio kwenye hela yote sasa.
Sasa hela yote si nimeshaitoa.
Hela Zuu anapataje? Zuu anapataje hela yake ya barua?
Sasa atapata pata vipi sasa? Labda huko mbele kwa mbele ikitoka hiyo shilingi milioni 1 huko mbele kwa mbele tutajua tutafanyaje.
Milioni.
Eh.
Tua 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 kacha.
Milioni 1.
Ah.
Wewe unataka kuniambia nini bwana?
Sawa mama. Eh. Vipi?
Wigi hili nawasha.
Eh.
Jipange pange katika harakati za kutafuta shilingi milioni 1. Ha.
Pole.
Kantona.
Ah, kwa mbali sio sana. Aliwashi sana.
Sasa hapo ndo nishabeba kiji ujauzito changu, nakuwa ninatamani sasa kuning'iniza miguu namna hii eh. Ukiingia kwenye ndoa wiki ya kwanza tu unambebea mimba mwenzako eh, so mtu tena mnataka mkae mkae kama vile kuna password. Sasa nitakuwa na mikao yangu yote inakaa namna hii, nadeka jamani, siko sawa mie, nataka embe, nataka wali.
Unataka embe kwenye majiko ya watu, si ndio?
Kwako huko nyuma kumekushinda. Yaani umeona tu napika wali, yaani ndio umekuja sasa kuweka makazi shoga yangu, si ndio? Nyie hamna hela, nyie hampiki, wewe hujui kupika shoga yangu, si ndio?
Shogangu hujanielewa Pili, kwanza kaa. Eh? Hujanielewa.
Bana wewe ndio uwezi ukanielewa. Sharti la mtu ukija kwa mtu umemkuta anapika kigoda chake kajiwekea hapa, wewe unakaa pembeni. Sasa hivi mimi nimekaa hapo, wewe umekaa hapo kama wewe ndio mwenye nyumba.
Sasa shogangu umepamwagia maji kama vile kuna mvua kitu gani? Eh?
Nafanya usafi. Si unajua nafanya usafi safi siku za mwisho mwisho. Na napika bwabwa hilo kwenye sufuria tunala watu hao. Watu benga, mimi na Zunde tunakula sufuria nzima.
Hilo. Hilo.
Mtu benga, hiyo ndo bye bye kwa Irene. Una taarifa shoga yangu? Ah, kama hivyo, si unajua nataka na heka heka za kuondoka kwenda nyumbani. Kwa hiyo pia nakuaga shoga yangu. Mimi naenda kwetu Moshi, Kilimanjaro. Napanda hiyo nini? Hiyo inaitwa nini? Tafute gari la Osaka au Marangu Express nyumbani. Ndio maana napika nani?
Pili bwana wewe unatania bwana. Sasa Marangu ndo unaenda hivyo?
Sasa naendaje ndugu yangu? Hapa sio kwamba naenda hivi. Hapa mpaka nikajiandaa. Yaani nakuaga in case of anything you want to see me maybe. I'm going.
Marangu shoga yangu ndo unaenda hivyo.
Yaani hivyo vipi sijakuelewa? Ah, mambo ya shepu wanaweza wakanisahau maana unajua nilivyoondoka kwa kijijini na ninavyorudi labda watakuwa labda kuna vitu wamenibadilika. Lakini mama yangu hawezi kunisahau. Sura si ndio hii hapa? Maana ndio labda hicho unachoongelea.
Pili, nakuuliza kwa mara ya mwisho. Ndo unaenda hivyo?
Unaniacha shoga yangu, hebu niambie hapo.
Ndo unaenda na rangi hiyo Pili, eh? Mkorogo umekukolea pye, watakujua kweli? Au unataka ukakimbize watu tena wajue kama sanamu la Michelini limewavamia kijijini?
Dazu, jiheshimu. Jiheshimu. Uko kijijini kwani kuna kitu gani? Yaani naenda kijijini ndani ndani wanisahau. Kwani mkorogo umesema kwamba unabadilisha sura kama jicho lilikuwa hapa linashuka chini hapa kwenye kidevu?
Rangi imezidi sana Pili.
Bibi we.
Ukuja hivyo bibi wewe, makavu live nakupa.
Nili
Ukuja hivyo Pili. Ulikuja Blackberry.
Oh yeah.
Ulikuja Blackberry. Unataka kuondoka iPhone macho matatu waupe.
Nilikuwa mweusi lakini sio kivo, bado nilikuwa na rangi yangu ya maharage. Bwana wewe huko ni kijijini watajua wenyewe, waniangalie, wanione, wasinitambue, watajua wenyewe. Mama yangu tu ndo atanijua. Huyo tu ndo atakayenijua. Wewe mbona hapo unaniambia eti sijui nimejiparua, nimejikoboa. Wewe hapo je? Maisha yako unayaona? Mbele uchezi nyuma utingishi, unaenda kuolewa na bwana, bwana hajielewi, bwana kimuhemuhe. Wewe mbona unaenda kuolewa na zezeta? Unaenda kuolewa na mbweha.
Eti naenda kuolewa na zezeta.
Hatujaongea.
Mwenzako mimi naenda kustirika, unasema naenda kuolewa na zezeta.
Eti unastirika. Maana mimi ndo sijastirika babu.
Eh? Umestirika kwa kitu gani bwana wewe?
Hapa uko kwangu.
Umeolewa na mwanaume tumbo kaa pakacha.
Uko kwangu. Wewe unaenda kuolewa huyo mwanaume wako ambaye sio pakacha na kitu gani?
Na wewe huyo mwanaume wako ambaye pakacha na kitu gani eh?
Ana nyumba.
Miguu imevimba kama Serengeti Light.
Ndivyo alivyozaliwa na mguu wa bia, babu ana mguu wa bia.
Unywe.
Toka kwangu bwana, mimi nipike.
Nitoke kwako kitu gani bwana?
Toka nipike Dazu.
Sitoki.
Dazu.
Sitoki.
Ngoja.
Na usubiri huo ubwabwa. Mwanamke una roho mbaya. Yaani hapo najua maneno yanakutoka kwa sababu umehisi mimi nakitaka kichakula chako.
Unataka mchele. Nimesema nimepika tule watu benga. Naomba uondoke, kama uondoke subiri. Wewe subiri.
Kama mwanamke kweli, kwanza huyo kakaangu mpatie mtoto.
Eti mpake mtoto. Jitoka na maneno yako nakwambia.
Kizazi una. Wachaga tangu waje mjini kazaa mmoja tu muuza mabegi Wolper Stylish. Ah, nenda we.
Koma. Tena bora nimekuona kwa sababu wewe ndio kipikipiki posta ambaye naweza kukutuma. Ngoja nikwambie kitu Basantula. Mwambie mke wako, mwambie mke wako taratibu na mimi. Anajidai na mdomo wake kama samaki chuchunge. Mwambie asijidai na mdomo kama chaijaba. Maana mwanamke yule ana wivu. Mwanamke ana roho mbaya. Kaniona mimi na nyota ya kusafiri, nataka kusafiri. Eti fiko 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 fiko. Kama yeye ana nyota ya kusafiri.
Wewe mbona unakuja kelele? Sasa kwani kakufanya nini mwanamke mpaka unakuja hapa usalimii, unakuja tu unaanza kupiga makelele? Why?
Waite wakija wafukuze. Wewe nikwambie mke wako ana kiroho hivi, ana kiroho papo. Alafu salamu mimi Nikusalimie Masantula. Salamu inakusaidia kitu gani? We salamu inakusaidia nini? Na palazo lako ulilovaa. Na siku hizi unavaa nguo za kike. Ngoja nikwambie. Zuu, umevaa nguo za kike.
Wapi imeandikwa? Wapi imeandikwa kike? Wapi imeandikwa? Wapi imeandikwa?
Hii nguo ya kike kabisa. Hii si blouse shifoni.
Naenda huko wewe unatambia ajabu.
Blouse shifoni. Huku umevaa palazo jamani, maskini nyie, maskini jamani.
Hi. Mwanamke mwenyewe ndio maana unashindwa kushikilia dela. Mwanamke wenzako ndio wanajua kushikilia dela. Wewe peke yako unahangaika kaka mjini hapa. Si uvae hata suruali ujulikane mwanamke umevaa suruali, unavaa dela kushikilia hujui.
Eti kushikilia sijui.
Unapiga makelele hapa.
Najua kushikilia dera. Raha ya mwanamke dera unalishikilia hivi. Najua kushikilia dera. Nisikilize Masantula. Naomba umwambie Zuu anikome. Mimi ninasafiri. Nyie mtabaki maskini, kila siku mko hapa. Ehe, nashangaa hapa. Alafu nashangaa unatoa mahari.
Ungekuwa unajua wewe Mungu wewe. Hata hiyo nauli yenyewe nimetoka kwa huyo huyo Zuu. Kwangu mimi ndo kwa Zuu. Hiyo nauli ulioipata.
Eti nauli. Nauli kanipa mme wangu babu, kanipa zunde zindegi.
Unasema nini wewe?
Nauli kanipa eti wewe umenipa una ubavu wewe.
Sasa kwa taarifa yako, hela yangu ya barua nilotoa shilingi 30,000 ndio umepewa wewe nauli. Ndio okay kujua, sio na babwaja babwaja tu, hela ya wanaume, hela ya wanaume tumehangaika. Hela tumehangaika, alafu kwa taarifa yako 15,000 ilikuwa ya Zunde, 15,000 ya Zuu.
Hakuna.
Tunaitaka 15,000. Yaani hiyo hela tunataka 15,000.
Ehe, ngoja ni. Afu wewe ulivyokuwa una akili eti unaenda kutoa barua sijui ya mahari kwa Zuu. Zuu mwanamke scraper.
Eh?
Zuu kajichokea. Zuu kadidimia eti unataka uoe pale.
Mtoto akililia wembe wacha umkate. Umkate kate. Aipate pate. Mtoto akililia wembe wacha umkate. Umkate kate. Aipate pate. Hivi Zuu.
Kaka, naona ushaanza mafumbo.
Ah, sio mafumbo. Vitu vinamaanisha kabisa. Wewe katika maisha yako ulisemaga kwamba utaki kuolewa asilan abadan. Sasa imekuwaje kuwaje? Niseme kwa sauti ya mume wako. Imekuwaje kuwaje?
Yaani kaka, unachoshindwa kuelewa ni kitu kimoja. Sasa mimi ngoja nikwambie. Unajua mimi sio kwamba labda nina shida sana na ndoa, unaitaka sana ndoa, ila nataka niwakomoe watu, yaani niolewe kwa ajili ya watu. Niwafunge midomo watu. Yaani nijitie sign, nijitie alama.
Yaani kwamba na wewe uliolewa.
Na mimi niliolewa.
Ah, lakini ujue.
Maana nimechoka kusemwa.
Sawa, wanakusema vibaya.
Sana. Kama unavyojua nimekaa naye mwanaume miaka kenda na kenda lakini hajanioa. Sasa naonekana kama vile sina bahati. Sasa nataka niwafunge midomo na ndoa hii.
Lakini maneno sio mkuki.
Mimi ananichoma.
Haya huyo. Ila tuseme tu ukweli. Masantula na wewe mmekaa kwa muda mrefu sana. Kwa nini shughuli isingefanyika kikubwa kubwa tu, yani ile mkaimaliza nyinyi wenyewe tu kimya kimya, hizo hela mkachukua nyinyi? Eh? Alafu mahali uliotaja nao unataka ni kubwa sana. Unafikiri anaweza kaitoa hela?
Yaani kaka hapo usichokielewa nini eh? Sasa mimi ngoja nikuelekeze. Unajua kwenye mahali kama hizo sio lazima mtu ajikomiti atoe yote, eh? Anaweza akawa anatoa robo robo mpaka ikaisha, alafu watu bwana hela zingine zinaendaga kumalizwaga humo humo ndani ya ndoa. Sio lazima mtu ujitutumuue mwanzoni. Mimi kikubwa tu nataka ndoa. Kwa hiyo mimi hataki lipia kwanza nusu, mimi shauri yake. Mradi niolewe kaka.
Sawa. Sawa. Haina shida kwa sababu jambo mwenyewe unalitaka wewe bwana.
Ndio.
Mimi sikupingi wala nini. Kila laheri inshallah. Unajua kesho wifi yako anasafiri.
Yaani hiyo safari kaka kama unairudia mara mbili mbili. Na ninavyokuambia kesho ataamka saa 9 ya usiku. Eh? Pili wa kutangaza safari mpaka kwa mende chooni. Naingia chooni nakaribishwa na mende. Wanasema bye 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 bye. Nikasema huyu hizi bye, huyu bibi atakuwa kaingia chooni.
Basi tufanye, mimi ndo nimekoma. Inatosha sasa. Mimi hapa nimesema. Mwambie huyo mshenga wenu Jumatatu mapema aje kuchukua majibu. Sawa?
We. Kaka, kama sijakusikia.
Hujanisikia? Fanya hivi.
Makofi kwa bibi harusi. Jamani, ubaba kani ule wote.
Shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh.